Bwitangenda namna namkwenda ngenda mukitambala kuangala walelo kina bwitangenda namna namkwe. Leo lazima nijue siri ya mjomba wangu na yule chizi. Lazima nijue wana mpango gani na wako vipi. Walelo kina bwitangenda namna namkwenda ngenda mukitambala kuangala walelo kina bwitangenda namna namkwe.
Elo elo, oya wewe Mtanzania, dirisha unatengenezewa wapi? Mimi mwenzako Kobelo unatengenezewa dirisha kwa Kijangwa Aluminium Classic. Hapa unatengenezewa dirisha lako kwa wakati na linafika saiti kwa wakati. Kama mimi Kobelo nimetoa hoda jana tu, lakini kesho nakabidhiwa mzigo wangu. Kama unavyoona mzigo wote huu unatengenezwa ndani ya Kijangwa. Jangwa Aluminium Classic. Usijiulize inapatikana wapi. Inapatikana maeneo ya Ulongoni B. Wasiliana na hizo namba zinazopita hapo chini. Eh bwana, mimi naamini utafurahia huduma yao ya kazi kama nilivyofurahia mimi Kobelo. Oya, oya, shenzi. Nimependa hiyo.
Naonekana mtoto ananiua, Kobelo ananiua. Chifu, kuna jambo limenisibu.
Kiza, wewe ukipata matatizo ndio unakuja kwangu mimi.
Sasa chifu, unataka mimi niende kwa nani? Wewe ndo chifu, unataka mimi niende kwa Bikipombe? Niende kwa Makivunde? Wa kukimbilia ni wewe. Mimi jana nilikuwa katika hali ya utaalamu wangu. Nilikuwa nikiangalia vitu vyangu. Nilikuwa naangalia hali ya kijiji, maendeleo yake yako vipi, kutokana na hizi tetesi za huyu bwana mdogo Kobelo. Watu wanakutana naye na yupo. Mara mwingine kakutana na kiwiliwili, mwingine kakutana naye mzima mzima, mimi siye kutana naye. Wakati naangalia chifu, huwezi kuamini. Angalia kuangalia nikashtuka, hey! Ananiua. Damu inatoka. Nikasema hii sio nzuri, ngoja nimfikishie chifu anieleze hii imekaaje.
Kiza, wewe ni mtu mzima katika hii himaya, wewe ni kikongwe katika hii himaya. Tena ukikutana na mimi unajitapa sana kwamba unajua siri, umeshindwa kulitatua hili.
Sio kwamba nashindwa kulitatua hili, isipokuwa baada ya kuwa nimeliona lazima nikuhusishe wewe kama chifu. Siruhusi kufanya vitu vya sheria mkononi mimi kama mimi, na wakati chifu wetu upo. Sasa cha ajabu, naangalia hapa nakuta ananiua. Hawa wanasema mkutana na kiwiliwili, hawa wamekutana na Kobelo ni mzima, na Kobelo alienda kutupwa. Na ile siku nilikwambia chifu, nikakwambia peleleza huyu kijana yupo kweli au kijana amekufa? Maana yule nusu mtu, jini mtu yule kijana. Mimi alishakunibadilika nyoka yule. Yule alishakunibadilikia nyoka. Kutana naye akasema, shenzi, ngoja nikuonyesha. Akapiga vyovo, katokea nyoka. Meru. Hiyo siku Kilema nilikimbia, Kilema alipata mwendo.
Kiza, hilo swala nimeanza kulisikia muda mwingi. Nilimuita Kalia Chuma, nilimuita na mjomba wako Mzumeni, niliwahoji Wakanikatalia. Nakupa wewe majukumu haya, waambie na wale vijana ambao walienda kumtafuta Kobelo na ambao walienda kumtupa Kobelo, wanitafutie mzoga wa Kobelo waniletee.
Si mzoga utakuwepo kweli? Watafanikisha hilo zoezi?
Wao sio walikuwa na uhakika kwamba amekufa, wataniletea. Mzumeni amenitamkia maneno mimi ya kuniambia kwamba nifuatilie, nichunguze kwa kina. Kiza, wewe ndio mtu mzima ambao unajielewa katika himaya hii, lakini kuna baadhi ya mambo unayakosa, na wewe nakupa majukumu. Pita kila sehemu, pita poli kwa poli, pita na himaya zingine za jirani hapa, uniletee majibu. Kama yupo tujue tunafanyaje. Nahitaji vijana wale ambao walienda kumtupa na wengine wanitafutie mzoga wa chizi, upate taarifa zake mpaka kufika jioni nipate mrejesho ambao upo kamili.
Nimekuelewa chifu wangu.
Na mjomba wako nilishamwambia, nikija nikisikia au nikija nikimuona, na walamba wote ambao walienda kumtafuta huyo chizi na walienda kumtupa kule,
Naomba ruhusa.
unaweza ukaenda. Liweke sana akilini hili mpaka kufika jioni.
Sawa.
Nisipopata mrejesho, na wewe sasa nakulamba.
Sasa kosa langu nini chifu?
Nimesema fuatilia hili.
Sawa.
Wanataka kunichanganya akili. Kinguya, twende nikakukabidhi zile nguvu na wewe nikupe majukumu yako.
Ndiyo chifu. Haina shida chifu, haina shida.
Kazi kweli kweli. Jomba.
Mjomba.
Vipi?
Safi mjomba wewe.
Safi. Vipi, habari za wapi?
Naenda zangu shambani mara moja.
Jomba.
Naam.
Nimetoka kwa chifu. Ameniambia kuna majukumu amekupa kuhusu Kobelo. Lakini mjomba, haya ndo yale nilikuwa nakwambia kila siku mjomba. Mimi ndo mzazi wako, usinifiche. Haya, ishafika kwa mkuu. Unafikiri itakuwaje? Usipoonyesha ushirikiano wa kumtafuta Kobelo utampata wapi? Kama unaye mwakilishe chapu na amesema atakulapa.
Mjomba, sikiliza. Hivyo vitu visikuumize kichwa. Hivyo vitu visikuumize kichwa. Sawa. Hata chifu yeye nimemwambia fuatilia atajua.
Haya.
Kwa mjomba wewe kuwa na amani. Mimi kuna sehemu na wahi mara moja.
Haya mjomba. Sasa huyo ngoja nifuatilie leo mienendo yake. Huyo atakuwa anaenda kwa kwenye mapori kule kukutana na Kobelo. Siku huyo afu na jukumu alilompa chifu hili. Leo huyo
Kisa!
kaniita nani tena? Na ukanipotelea wapi?
Kisa!
Gani nitapo sikioni?
Kisa! Kisa!
Kinguya,
Ndiyo chifu.
naona leo umetekeleza jukumu lako ya mtoto hii.
Ya mtoto hii, baada ya moto kabisa hiyo, nzito kama nini. Ya mtoto hii chifu wangu.
Sawa sawa. Ungefanya hivi tangia mwanzo tusingekorofishana. Siku zote ulikuwa unanitilia kelele. Nataka nguvu za kuhengheng kama kipombe. Nimekuleta huku leo nikupe nguvu zako unazozihitaji.
Haina shida chifu wangu. Nilikuwa nalisubiri kwa hamu sana hilo chifu. Nashukuru kwa kunileta huku chifu wangu. Nilikuwa nataka nguvu mwenzako, walikuwa wananionea chifu wewe.
Halafu Kinguya, hizi nguvu nilizokupa unaweza kupita sehemu yoyote. Sasa hivi utapita kokote kule bila tatizo, tofauti na mwanzo. Sasa nakupa hizi nguvu. Cha kwanza ambacho nataka ukifanye, uende kwa Bonge, kwa sababu kuna mambo nayaona katika kichwa changu, kuna mambo anayafanya hayako sawa kwa upande wangu. Sawa sawa,
Bonge.
piga magoti,
Magoti.
piga magoti.
Chifu, mbona una maluelue? Naona maluelue. Sioni mbele. Ndo zilipo kumbe hizi.
Ulikuwa unataka makubwa, nimekupatia.
Alo hizi chifu zinachoma.
Haya, simama hapo sasa. Kinguya, unaweza ukapita sehemu yoyote,
Hapa ninaweza nikapita sehemu yoyote chifu.
kokote kule unakokuhitaji unaweza ukaenda. Hakuna yoyote wa kukugusa, hakuna wa kukulamba.
Kwa hizi nguvu zonipa chifu wangu, kwa kweli sijaona kunizuia na napita himaya yoyote, hamna mtu anataka kunizuia chifu. Kwa hiyo chifu, wewe chochote utachokuja kuniambia na unachokitaka, we niambie kwa muda wote. Nipo free, sina mtu mie, nipo mwenyewe, si unaniona chifu?
Sawa, tunaweza tukaondoka.
Ah, Zuberi huyo.
Ah, vipi?
Safi, mambo mzima.
Poa mzee.
Tena bora nilivyokuona.
Kuna tatizo.
Hivi kwani kulio rafa wote kuhusu chezi?
Chizi. Sina taarifa yote ya chizi. Labda nikuulize una taarifa.
Mimi nina taarifa. Juzi nilikutana na kale ya chuma. Unaelewa vizuri?
Wapi?
Hapo njiani mimi nilikuwa na nyumbani naelekea hivi nikamwona Chizi kwenye migomba. Sasa baada ya kutoka hivi kutana na kale ya chuma, kabidi nimalizie taarifa hizo. Kumaliza taarifa akakimbia akaondoka. Jana napo na kisimani kupata maji, la kukutana na mke wa kale ya chuma.
Naye kama za chizi hizo. Tena kaondoka, hata sijajua shida nini. Kila mtu ninayemwambia ananikimbia.
Sikiza nikwambie, achana habari za chizi. Utanichanganya tu sasa hivi. Mwenyewe nashukuru hata kwa bora nilivyokuona.
Unajipya?
Pia lile hamna jipya, lile lile la zamani, kwani ulijua?
Haya.
Tokea kipindi kile tupo shule na kuelekeza najifanya nikimbia kimbia.
Umeanza sasa.
Mimi nakupenda hata kwa mke wangu najifanya ruka ruka, ruka ruka nini? Bado hujanifikiriaga.
Umeanza. Umemaliza?
Sio nimemaliza, nimekuelekeza.
Hivyo tena niseme kitu kimoja sawa. Yaani nenda kijiji chote hichi. Hakuwa mwanamke mzuri kama mimi. Tunyelea. Yaani jinsi nilivyokuwa piskali wa kijiji. Sasa nisikia. Kwa hiyo wanaume yote lazima hajati na vurugwe. Nisikie? Alafu wewe unataka mimi utanipa nini wewe? Utanilisha nini wewe?
Yaani kwamba mimi sina cha kukupa. Sikia nikwambie. Sio utajiri mpaka upewe ng'ombe, upewe nini, upewe nini. Umeona? Mimi ndo utajiri wangu, ndo utajiri wa maskini. Nafikiri mimi nikilima zangu eka zangu 5 10, nafikiri mimi naingiza shilingi ngapi hapa? Sio utajiri mpaka uwe na ng'ombe. Wewe uone raha sasa hivi tunatoka zangu shamba tulikuwa tumeongozana au nakukuta nyumbani umepika chai. Uone kama inakuwa raha.
Mimi mamangu, yaani nitaka kuoa na mwanaume wote, mamangu anakaa pale ng'ombe hivi. Zizi zote lijaa, yaani asifie kijiji kizima kwamba Mariamu mamake ametoa ng'ombe. Sasa sio wewe. Wewe unje kunyoa tu bali uje kutoa gogo hizo.
Sio kuni hizi. Hizi ninaweza nikazibadilisha zikawa pesa. Acha dharau. Mimi nakuelewa. Kwa hiyo fikiria mara mbili.
Nisikilize. Sikutaki. Sikupendi. Na sijawahi kupenda unaenda kwa kijiji. Unanielewa vizuri.
Utanielewa tu. Wewe nini? Ipo siku tutaingia kwa 18 za mchizi. Ah, sema ni habari za Kobelo. Kama una kweli au? Ah.
Karibu ndugu yangu.
Shambani kwangu hivi bado havijatoka hivi.
Hivi? Ah, mimi na
Sasa ndugu yangu, nakuja hapa na taarifa moja. Unamjua nani? Mariam.
Mariam gani?
Kuna dada mmoja hivi mwembamba mwembamba hivi mrefu.
Mariam anakaa bondeni kule.
Ndio huyo.
Ah, namjua yule.
Leo wakati natoka shambani kwangu nilikutana naye hapa juu. Hivi ushakuonana naye?
Ah. Yule juzi nimekutana naye hapo chini. Pale kuna nani?
Kumbe amekuona kweli.
Eh, ameniona. Lakini sasa ni kama alijua kama mimi chizi. Kama sio chizi, lakini nilimwektia kwa nijiongelesha ongelesha, sikumsikia vitu ambavyo anavyoongea. Lakini akatoka pale akaondoka. Kwa nini?
Mimi nimekutana naye yule. Tukutana naye akaniambia una taarifa gani juu ya chizi? Nikamwambia chizi. Eh, chizi. Maana mimi nimeonana naye kwenye midizi kule, nimemwambia mpaka kali ya chuma.
Mwambia kale chuma.
Anamwambia sio kali ya chuma tu mpaka mke wake. Mimi nilivyo naingizia mada mada hizo sana. Ikabidi nimtongoze. Nimemtongoza, nimemtongoza, akaanza kunichamba. Kanichamba sana. Baada ya pale akaona huyu naye kishaanza kunitongoza tena, mimi niondoke zangu, akaondoka. Na mimi nikaondoka nikasema ngoja niache mzigo wangu nyumbani nije nikutafute huko nikupe taarifa.
Basi kwa staili hiyo itakuwa basi wanakijiji wote taarifa wataanza kuambia kwamba mimi ni mzima. Lakini mimi ninachokiona kwa sasa hivi niongeze tu umakini. Na wewe ndugu yangu nakutegemea. Nakushukuru sana kwa taarifa ambazo unazoniletea. Umeona? Kama akaweza kukuambia yeye, akaweza kumwambia kali ya chuma, basi kijiji kizima hiki mimi naamini watu watajua kwamba mimi kweli ni mzima. Sasa mimi kama unavyojua ndugu yangu, siwezi kufanya chochote kwa kipindi hichi mpaka ifike siku 7. Inapofika siku 7 mimi ndo zile nguvu nitapoziweza. Mimi ndo naweza kufanya vitu vyote ambavyo vya maajabu. Na siku zinakaribia hivi karibuni.
Kwa hiyo ndugu yangu, mimi na hata kama nitapata zile nguvu, mimi ni yangu sio niwafanyie ubaya, japokuwa wananifanyia ubaya. Mimi nataka niwe mtabibu mkubwa kwenye kijiji hiki, nifanyie vitu kama hapo kwa nafanya marehemu mama.
Kwa hiyo siku 7 zikipita unataka kuniambia ubaya ubwela?
Mimi siwezi kufanya hivyo. Ubaya wanaofanyia wao wanaonifanyia mimi. Unajua kuna kauli inasema kwamba anayekufanyia mabaya usimlipie mabaya. Mimi nia yangu kwamba niwe mtabibu kwenye kijiji hiki, niwaokoe watu wote hawa wachawi wanaojifanya wachawi kwenye kijiji hiki. Nataka niwatoe ili mradi kijiji kiwe salama. Haya maisha tutaishi hivi mpaka lini? Umeona? Unakuta hata chifu vitu wanavyovifanya muda mwingine sio amri yake, wanamshindikizia kutokana na masuala ya uchawi. Lakini hao wabaya wote siwezi kuwalipizia ubaya. Mimi ni yangu kijiji hiki kiwe salama, ili mradi kila taarifa unaoipata kwa wakati naomba nilete. Mimi nasubiri ikishafika siku 7. Unaona? Kwa hiyo mimi
Akalia chuma. Mimi sasa hivi anaanza kunifuatilia hadi mimi. Kwa makini. Ngoja nitafute taarifa nyingine nakuletea.
Karibu shoga yangu.
Asante za hapo.
Hapa kama ulivyonikuta. Salama tu.
Hivi shoga yangu, jana leo jana nilipokuwa kukutana pale masuala ya kuhusu nilipokuwa masuala ya chizi, ulimwambia mume wako kweli?
Shoga yangu. Hivi kweli wewe una akili timamu kweli? Ama ndo tayari shoga yangu na wewe zishaanza kuyumba? Maana mimi nimetoka kule nimefika mpaka nyumbani nimekuta mume wangu kalala hapa. Nimuulize zile mada akani acha anze kunichamba shoga yangu. Aniambia haya wewe na wewe mwenzio mna akili timamu. Na wewe umemsikiliza kabisa. Mimi muda ule nimetoka mnakungaa chini sijamuona. Sio shoga yangu, tuachane na mada hizo. Udugu kilichonikuta mwenzio, nimeamini kama kweli duniani kuna uchawi.
We, usiniambie. We. Uchawi upo?
Shoga yangu, jana si ndo nikaenda kwa dada. Kwa dadangu kule kijiji cha pili. Tumefika vizuri mpaka kijiji cha kwetu. Dada anatupokea na mshamsha zote shoga yangu. Shoga yangu asubuhi sijikuta nipo kwangu, si mume wangu kanibeba shoga yangu. Ila nahisi mwenyewe alikuwa anashangaa. Tumejikuta shoga yangu tumelala hapo nje. Kama shoga yangu ndo wapita njia kwa watu watu angetuambia sisi tumechanganyikiwa shoga yangu.
We.
Kweli
Yaani naona kwamba nyumba kwa dada yako walikuta upo hapa.
mpaka nimeogopa.
Yaani unaenda kwa dada yako unashtukia upo kwako.
Nipo kwangu shoga yangu na vilago vangu hadi zawadi ambayo mume wangu kampa dadangu ipo hapo hapo.
Shoga, hapo kuna tatizo. Alafu dada yako atahisi kwamba wewe umemkimbia. Kumbe kuna tatizo inaendelea, si bure hapa.
Sijui hata nifanyaje shoga yangu.
Wewe fanya mpango wewe dada yako tena umwambie.
Shoga yangu, mimi kwenda kule tena. Sijui.
Ah, shemeji.
Nani tena? Nani tena? Shemeji.
Hivi shemeji.
Karibu salama sio toka.
Lazima. Haya mambo.
Poa.
Shemeji, nilikuwa namuulizia ndugu yangu Kalia Chuma, si nimemkuta.
Kaya chuma kutoka hapa sasa hivi kasema anakuja kwako. Nahisi mmepishana njia.
Amenifuata nyumbani au shamba?
Mimi nahisi kwako.
Basi sasa shemeji, kwani mimi niwaacha nimuwahi.
Ah, karibu tena shemeji yangu. Haya.
Ah, ngoja nimuwahi.
Haya. Wewe naye vipi shoga yangu? Mbona cheka mwenyewe?
Jesho wangu nimeshaka na furaha. Sana sana nafanya sasa. Yaani bila kuja mimi nilikuwa tena sawa. Yaani bora nilipokuwa nimekumbuka. Jana na pila zangu sio elewa vizuri, shemeji yako kana njiani. Eti sio Mariamu nakupenda na kutaka nataka mke wangu na nikuoe.
Hey! Aye!
Sasa ngoma nimesoma naye huyu shule.
Hey! Aye! Makubwa mwaka huu.
Sasa mimi yule mimi nipeleke wapi jamani?
Sawa?
Hautaki kwa wifi yangu?
Ah, we koma.
Si ana mashamba wewe shoga yangu na wewe.
Ah, we mshege.
Mbona mnanga shemeji yangu tena?
Ah, kama mwenza mtu mwenyewe mfupi vile mwenye sura mbaya, mimi nipeleke wapi? Na yeye mimi akuridhisha atanisha nini kufanya?
Ah, si ana shamba?
Wala na shamba.
Eh.
Mimi nataka mamangu ng'ombe zijae. Yaani jinsi nilivyokuwa mzuri hivi. Nataka niolewe na wanaume ambaye tajiri na pesa zake, sio kapuka, sio kuwa na kitu.
Eh? Hutaki mashamba ulisi?
Ndio yeye ndio utajua hujui. Shoga, mimi nikuache basi.
Haya basi shoga yangu, baadaye.
Mimi naenda siku nyingine.
Haya baadaye nahisi takutafuta vizuri. Tuongee ubuyu wa shemeji yangu na mie.
Wewe nipishie.
Hautaki kwa ifi yangu na wewe.
Aka.
Haya kwa heri ndugu yangu. Mume wangu kaniaga hapa anaondoka hapa anaenda kwake. Kwa huyo rafiki yake Mzumeni. Mbona Mzumeni kaja nyumbani anamuulizia? Mbona ni chiti? Haya, akirudi tutajuana vizuri hapo hapo.
Ah, kijana.
Ah, vipi Mzume?
Ah, nyama mwingi sana. Vipi?
Ah, kama mambo mengine.
Fresh wapi?
Ah, hii niko natoka na huku naelekea huku na kutafuta wewe.
Ah, natafuta mimi na nimekosea nini?
Mwanangu Chande, si unamjua Chande?
Ah, yule mshikaji wangu tu.
Eh, Chande kama Chande.
Yule mimi mwanangu sana.
Da, mwanangu tumeenda kumwangalia juzi kati. Tumekuta kana bomba la mbusha hivi.
Busha kabisa mshipa wenyewe.
Oh, unajua ile busha? Busha bonge la busha. Ila na voice ile sio busha lile, michezo ya mtu. Sio kwa vile yani. Unajua michezo ya mtu? Kasema ngoja tumtafute Mzumeni kwa tujaribu kuelezea, unajua tupo watu watatu.
Ah, oya Mzumeni.
Oh, vipi bablai?
Kama kawa dingi. Ngoja nidondoke hapo.
Da, unyama dingi vipi? Bablai, bablai.
Nilikuwa nakutafuta wewe. Na Chube ndio huyo, ngoja tumsubiri pale. Nimetu tujue tumsaidia vipi jamaa yetu.
Ora ora.
Ah, vipi mwanangu Chuga?
Inakuwaje dingi?
Da, fresh fresh mwanangu vipi?
Unyama.
Ah, unyama sana.
Wale nimewakuta mazingira. Dingi ushamuelekeza isije jomba ile dingi.
Ndio alikuwa ananiambia hapa.
Tunamuelekeza sasa hivi kuhusu jamaa yetu.
Ase mwanangu jomba anateseka mjomba yule. Alafu unajua nini? Mara mama yake simuelewi kabisa. Sasa nini kuifuata la lakini dawa hamna.
Inawezekana yeye ndo chanzo.
Si ndio cha msingi babu leo hapa. Tukamdegereja watu msaidie yule.
Sema sikia, twende lini?
Hata ikiwezekana time mbona bado muda unaruhusu dingi tunaenda tu bablide.
Kwa yule bibi ni upi? Huku au huku? Mbona kama sielewi. Hivi ni hivi kweli au ni hivi? Oh, mama ametoka kalikuwa anazunguka kitu gani? Mbona sielewi?
Niambie ndugu.
Mungu anasaidia, sijui wewe ndugu yangu.
Mzima. Ila
Nipe mapya.
mapya bwana, nilienda kwa kijiji cha pili, kijiji cha Lupunga. Ndugu yangu, tulichokutana nacho huko ni matatizo. Yule bwana anaumwa tena anaumwa haswa.
Na matatizo gani tena?
Kwanza ameshushwa mshipa. Busha, yani busha hilo. Unaweza ukasema hapa kimekatwa kichwa cha mtoto kimewekwa. Hizo ndo tetesi alizoniambia yeye. Lakini sasa hivi tulivyoenda sisi, amwe tuenda sisi, tumemkuta yule bwana, lile busha limehamishwa, kapewa mimba, mtoto wa kiume ana mimba. Mimba ya miezi 9.
Kwani alikuwa na matatizo gani yani? Labda alikuwa na matatizo na watu ama tu ugonjwa umetokea ndio ikawa hivyo.
Walimwengu hawaangalii kama umemfanyia kosa. Akiamua kufanyia ubaya na kufanyia, haijalishi uwe umemkosea uwe hujamkosea.
Basi sawa, utampa pole ndugu yangu. Mungu atamsaidia.
Mimi nimekufuata wewe hapa sio kwa ajili ya kumpa pole. Mimi naamini kwa matatizo aliyokuwa nayo wewe unaweza kumsaidia.
Afu wewe Mzumeni wewe ushanichukulia mimi kabisa mganga kabisa huo. Yaani mimi nishakuwa mtabibu.
Ndugu yangu.
Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi muda ukifika hivyo vitu vyote nitavifanya. Kichupa umekiona hiki? Kichupa leo siku ya 5. Bado siku 2 mpaka sitimie 7. Ambia hivyo.
Sikiliza ndugu yangu. Naamini hilo tatizo unaweza kulitibu. Mimi nakuomba ukamsaidie mimi yule ndugu yangu.
Sawa, kutokana na ndugu yako wewe ndugu yangu mimi. Sasa sijajua tunafanya fanyaje niweze.
Sikiliza sasa. Kwa sababu katika himaya yetu hii wewe unafuatiliwa sana na mimi nafuatiliwa sana. Kusema tutoke hapa twende kule itakuwa ngumu. Cha msingi mimi nitatoka hapa kisirisiri, nitaenda kumfuata. Nitamleta nyumbani kwangu. Alafu nitakufuata wewe twende tukamtibie nyumbani kwangu.
Basi sawa. Wewe unapokuwa tayari utapomleta utakuja kuniambia.
Sawa, ila umeona ile chimbo zuri sana.
Naweza nikajaga huku kulalalala huku. Hakuna.
Nakwambia ile chimbo zuri. Ndugu yangu, baadaye.
Oya, basi sawa ndugu yangu.
Haya.
Zumeni.
Unataka nikuulize nini?
Maana chochote walichoongea ongea sinajua.
Haya,
Sina hata ninachokijua hapo.
huyu alokaa mbele hapa ni mshangazi.
Kwa jina kamili nilopewa na wazazi wangu naitwa Mwanamvua Ramadhani Mohamed. Mimi najishughulisha na sanaa kama hivi mnavyotuona na movie zetu tunaendelea nazo hivyo yani. Kweli series yetu inaitwa Ubaya. Kwenye series ya Ubaya mimi nimecheza kama mama mchawi ambaye nisiyojulikana. Yaani mama kama sigara kali, naingia natoka. Wengine wananiona mimi mchawi, kumbe mimi mwenyewe. Yaani sigara kali si unajua inavyowaka, inawaka huku na huku. Upande mwingine mchawi, upande mwingine sio mchawi. Kwa maana hiyo kama nimejivisha ngozi ya kondoo wakati ndani ni chui. Ipo hivyo yani. Hii series yetu ya Ubaya inajifunza mambo mengi katika jamii. Kwanza mambo ya ushirikina, shirikina tusiabudu kupitiliza tukamsahau Mungu kwa sababu Mungu yupo. Na ushiriki naona kwa sasa hivi imetawala sana hapa duniani. Kwa hiyo inatufundisha tuachane na mambo ya shirki. Ipo hivyo kiufupi tu. Nawaambia mashabiki zetu wote kwa jumla waangalie movie zetu kama hii ya Ubaya. Kuna mambo mazuri tumewaandalia, yapo mengi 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 mengi. Tupe comment, tupe like kwa wingi. Hivyo yani. Tunaomba mashabiki tu wote pamoja na hii series ya Ubaya, kuna vitu vingine mbele tumewaandalia vizuri vizuri zaidi ya hivi. Neno la mwisho la kuambia mashabiki zangu, jamani, mimi sio mchawi. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Naomba mnione kama ni mtu ambaye ni kioo cha jamii na ionyesha jamii mambo mazuri. Kwa hiyo mimi sipo hivyo mchawi, mimi nacheza kama mchawi lakini sio mchawi. Hii ni kazi tu. Yaani hapo director umenitajia Kiza. Yaani roho yangu imeshtuka hivi. Kwa sababu yule kilema, ushawahi kumuona kilema mchawi? Yule kilema mchawi, afu tukiwa naye location, nataka uwe na moyo. Maana wewe ukipangiwa naye sini, ufanya masiara. Ye, hujageuka hivi kisha kudandia mgongoni. Si unajua vilema alivyokuwa na vituko? Yaani wewe pale mwisho. Ukicheza naye, director akitupangia, tunakaza moyo, hamna kucheka. Mnamalizana koko, lakini mimi Kiza baby wangu jamani nampenda.
Elo, elo, oya, wewe Mtanzania dirisha unatengenezewa wapi? Mimi mwenzako Kobelo unatengenezewa dirisha kwa Kijangwa Aluminium Classic. Hapa unatengenezewa dirisha lako kwa wakati na linafika saiti kwa wakati. Kama mimi Kobelo nimetoa hoda jana tu, lakini kesho nakabidhiwa mzigo wangu. Kama unavyoona mzigo wote huu unatengenezwa ndani ya Kijangwa. Jangwa Aluminium Classic. Usijiulize inapatikana wapi. Inapatikana maeneo ya Ulongoni B. Wasiliana na hizo namba zinazopita hapo chini. Eh bwana, mimi naamini utafurahia huduma yao ya kazi kama nilivyofurahia mimi Kobelo. Oya, oya, shenzi. Nimependa hiyo.